Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwanza kwa majina naitwa Zabron Kamoga. Nimesimama hapa au nimekaa kwa niaba ya Operation Manager Mr. Abu ambaye angesimama hapa kwa siku ya leo, lakini bahati mbaya ametoka. Nipo mimi ambaye ninamwakilisha. Lakini pia mimi ninatokea kampuni ya Wahudumu Channel ambayo ni kampuni inafanya kazi na viwanja vya starehe ambapo tunategemea kupata washiriki wetu. Nitapenda nimkaribishe Madam Linda aweze kuendelea na utaratibu mwingine wa utambulisho kwa wenzangu na vile vile kutupa muhtasari kidogo wa nini ambacho kinaenda kufanyika katika mashindano yetu ya Miss Bar Tanzania mwaka 2022-2023. Karibu.
Habari zenu. Jina langu naitwa Linda Deusi, ni mkurugenzi wa Madam Linda Promoters, ni mwanzilishi na mwandaaji wa shindano la Miss Bar Tanzania. Kama tunavyofahamu, kwa mara ya kwanza Miss Bar imeanza mwaka 2021, ndio ilikuwa shindano yetu kwa mara ya kwanza, na sasa tunategemea tena kuandaa shindano la Miss Bar mwaka huu 2022, na fainali itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Kwa mwaka huu tumejipanga vizuri kwenye shindano la Miss Bar Tanzania. Tunategemea kupata warembo wengi zaidi tofauti na mwaka jana, na tumefanikiwa kuziba mapengo ambayo yalikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu shindano litakuwa ni bora zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo milango iko wazi, tunawakaribisha sana. Na washiriki, nafasi iko wazi mpaka sasa kwa ajili ya kujisajili. Kama nilivyosema hapo awali, namna ya kujisajili, popote utakapokutana na wakala wetu wa Muamini, na mawakala wetu atakuwa na kitambulisho cha ofisi chenye namba ya ofisi, muhuri wa ofisi na jina lake pia litakuwepo kwenye kitambulisho. Ikiwa utakutana na wakala hana hivyo vigezo, basi sio wakala wetu. Wakala wetu atakuwa na namba ya ofisi, kitambulisho na muhuri pamoja na sahihi ya mkurugenzi. Asanteni sana. Miss Bar 2022, wao ni warembo, wao ni wachapakazi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.